Marekani wamesema kwamba wao hawajui chochote
Mm.
na isipokuwa sababu Urusi yeye anasema kwamba tarehe 7 Marekani walitoa taarifa
Mhm. Mm.
kwa Urusi kwamba wawe makini kwa raia wao, raia wa Marekani waishio ndani ya Urusi, kuweni makini, jiondoeni kwenye mikusanyiko.
Mm. Mm.
Na kumbuka
Eh. Mm.
raia wa Marekani wakiambia hivyo hawaendagi.
Ehe.
Hawaendi. Yaani ukisikia tu ubalozi wa Marekani umesema raia wetu kuweni makini kwenye mikusanyiko, hawaendi.
Mm.
Ni kama vile Wayahudi
Eh.
wanawaambia watu wao mapema kwamba kuna 1 2 3.
Mhm.
Lakini huwa wao hawaendagi. Na kwa hiyo unashangaa watu wamekufa lakini Wayahudi hawajafa.
Eh.
Kwa tukio ambalo limetokea, watu wamekufa lakini wengi ni Warusi.
Mm. Mm.
Karibia asilimia 98 99 ni Warusi wao wenyewe.
Eh.
Wamarekani hawajafa kule.
Mm.
Na kama basi kwa labda mmoja au kwa bahati mbaya tu.
Mm.
Kwa hiyo Vladimir Putin amesema kwamba anaomba Marekani nani Urusi Marekani wajieleze.
Mm.
Sasa Marekani wanasema kwamba sisi hatuna cha kujieleza.
Mhm.
Hao ni Marekani, au sisi hatuna cha kujieleza, tulitoa taarifa kwa raia wetu kwa hatujui chochote kuhusu kile ambacho kimefanyika.
Eh.
Hao ni Wamarekani, ni Wamarekani. Lakini wale waliohusika wengi wana asili yao ni Tajikistan.
Mm. Eh.
Wameshakamata wanne ndio waliohusika moja kwa moja, na wengine hao 7 sijui ni wale ambao wamehusika in indirect way.
Mm. Mm.
Lakini malengo wameshatimia.
Mhm.
Na IS wao wanafanya sherehe huko Afghanistan. Nimesikia, nimesoma mahali kwamba IS wanasherehekea.
Kwa hilo tukio. Yes. Eh.
IS wanasherehekea kwa hilo tukio huko Afghanistan.
Mm.
Ila malengo yameshatimia, na niliwaambia watu asubuhi hao waliokamatwa hata wao wenyewe hawajui nani kawatuma.
Mm.
Hao waliokamatwa hata wao wenyewe hawajui nani kawatuma kufanya hilo tukio.
Mhm. Eh.
Maana mara nyingi hii ngoma huwa zinasukwa, washangaa tu unapewa dini, unapewa ramani, lakini haujui bosi ni nani.
Mhm. Mm.
Haujui kwa nini, wao hutaki kuhoji kwa nini, bwana kuna kazi hapa, kuna hela hii hapa ya kuwa watu sasa uko tayari?
Eh.
Niko tayari, basi mpunga huu hapo naingia nusu nusu mtapewa mkimaliza.
Eh.
Na wale vijana walikuwa wanakimbilia Ukraine.
Mm. Mm.
Walifanya tukio walikuwa wanakimbilia Ukraine.
Yes. Eh.
Sasa wakakamatiwa hapa katikati hapa.
Eh.
Wangetawanyika ingekuwa ni kipengele za Urusi ile nchi. Mipaka yote ilikuwa ishafungwa tayari.
Mm.
Sasa wakakamata katika, lakini bado haisaidii. Wameshatekeleza tayari. Wale huwa wanasainigi kufa.
Eh.
Na unaambiwa matukio kama hayo mara nyingi huwa wanavyoenda kufanya matukio wanajua kabisa hapa tukirudi hapa basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini wao wenyewe wanajua kabisa hapa tunaenda kufanya tukio, kurudi ni mwiko.
Oh,
Na wale wanaowatuma
Mhm.
hao watu kwenda kufanya matukio ya kigaidi, unaambiwa hawatakagi wale watu warudi,
Eh. Mm.
wataka wafie huko huko. Yaani mkimaliza mnafia huko huko wote.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa naambia tu asubuhi watu wengi, oh, Urusi sasa hapa ndo wamechokoza. Akaambia hapana, malengo yameshakamilika.
Eh.
Lengo wale ni kuiadhibu Urusi.
Mhm.
Ndio lengo kubwa, kuiadhibu Urusi iadhibike.
Eh.
Kwa sababu hawa japo Marekani hajawahi kuthibitisha kwamba anafadhili wa makundi, lakini Marekani amekuwa akiafadhili hao makundi.
Mhm.
Yes, anaangalia upepo, mnasemaje?
Eh.
Ah, si bwana boss, tuko upande wa mpunga wapi? Mnasema yeye anaangalia upepo. Kwa Marekani yeye kundi lolote lile Mashariki ya Kati, Marekani anaweza akalitumia
Eh.
pale anapotaka yeye, au pale makundi yanapobadilisha mwelekeo. Unajua magaidi pia huwa wanabadilisha malengo.
Mm. Mm.
Sasa kundi hili wasema ni lile kundi ambalo ile IS ambao alianzisha nani yule jamaa yule
Eh.
Baghdad.
Baghdadi sio muasisi.
Mm.
Musa Abu Zarqawi.
Mm.
Musa Abu Zarqawi aliwahi kuwa kamanda wa Saddam Hussein ambaye asili yake ni Jordan.
Eh.
Ndo walianzisha ile kundi miaka 99.
Mm.
Kipindi Vladimir Putin anaingia madarakani. Nimefafanua kiundani sana kwenye kitabu cha hiki cha mfumo wa Kibabiloni hiki.
Eh.
Nimeelezea hilo kundi kiundani zaidi.
Mm.
Sasa Musabu Zarqawi aliliita hilo kundi Almaati. Almaati Alshaid, makundi ambayo alikuwa ameanzisha kwa ajili ya faadi, yani kupigana kwa ajili ya jihadi.
Mm.
Umeona? Jihadi.
Mm.
Sasa baadaye likapata nguvu, ndo baadaye likaja kwa baada ya huyo Musabu wa Zarqawi ambaye katika historia alimsumbua sana Marekani Iraki.
Eh.
Alikuwa anafahamika kama chinja chinja huyo Musabu wa Zarqawi. Kipindi kile wanachinjwa wa Marekani Iraki, yeye ndio kana wachinja.
Eh. Eh.
Umeona? Na alikufa kwa alipigwa kombora akiwa kuna sehemu amekaa hivi, alijisahau.
Eh.
Maana kipindi kile vita vya Iraki vimepamba moto, alijisahau akawa amekaa kwenye jengo fulani kubwa anapiga story na nini, wakajua alipo, wakamtupia kombora, ndo alikufa katika mazingira hayo. Kama alivyokufa huyu Kasimu Suleimani
Ah. Eh. Wa Iran.
wa Irani. Sasa Musabu wa Zarqawi ndo alianzisha hilo kundi la IS ama ISIL.
Mm.
Baadaye yeye alivyoondoka ndo akachukua sasa Ali Baghdadi amekuja kulifufua 2010, 2012, 13 mpaka 14 hapo.
Mm.
Sasa kundi hili mwalimu, kundi hili lilikuwa na tawi lake wapi?
Mm. Eh, nakusikia.
Afghanistan.
Eh.
Umeona? Afghanistan. Kundi hili lipo wapi? Lipo Syria.
Mhm.
Kundi hili lipo Afrika, kaskazini mwa Afrika lipo.
Eh.
Umeona? Sasa kundi hili wametoa kwa nini wameishambulia Urusi?
Mm.
Wamezungumza cha kwanza uhusiano wa Urusi na Irani.
Eh.
Irani unajua lengo la hili kundi ilikuwa ni kuanzisha Islamic State.
Eh. Ah.
Lakini lengo la hili kundi nyuma pazia pia, maana al-Baghdadi yeye amua sema al-Baghdadi alikuwa ni Myahudi kwa asili, ndio ile kundi.
Eh. Eh.
Lengo nyuma pazia ya Marekani, yani nyuma ya Islamic State, yani Marekani nyuma yake kwa kuanzisha kudhoofisha Uislamu Mashariki ya Kati, kupambana pia na makundi mengine yenye sera kali.
Eh. Ah.
Ila IS walikuwa na itikadi kali kuliko wengine.
Itikadi kali eh. Mm. Mm.
Umeona? Sasa
Mhm.
Irani ni moja ya adui mkubwa
Ah.
wa Islamic State.
Eh.
Na moja ya matawi ya hili kundi ni Al-Daesh.
Mhm.
Al-Daesh iko Pakistani.
Mm. Eh.
Al-Daesh iko Pakistani. Al-Daesh lipo kinyume na makundi yote ya Mashariki ya Kati.
Aha.
Yaani ama ukiona IS wapo kinyume na Hamas, wapo kinyume na Wahuthi, wapo kinyume na Hezbollah, wapo kinyume, wapo kinyume.
Aha.
Wao hawahangaiki na Israeli, hata hawahangaiki kabisa na Israeli hawa.
Eh. Eh.
Ila hawa wako bize, walikuwa bize na Marekani, sasa hivi wako bize na Marekani.
Eh.
Kwa sababu Mwakilembe si wako Syria, yes.
Eh. Eh.
Urusi eti anapambana na IS nchini Syria.
Eh.
Wanasema kwamba walikasirika sana baada ya kuona Urusi kapeleka wengi ndani ya Syria,
Mhm. Mm.
na Urusi kaua ndugu zao wengi sana ndani ya Syria, na hawa wanapambana kuipindua serikali ya nani?
Ah. Ya, aliyasema.
Ya Al-Assad, baada ya kufeli kuipindua serikali ya Iraki.
Eh.
Umeona, hawa ndio walikuwa wanapambana na Watalibani.
Mm.
Hawakutaka Watalibani waingie madarakani, wanataka waingie wao.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo Urusi ilikuwa na wasupport wa Talibani kwa chuki hapo.
Eh.
Lakini pia wasema kwamba Urusi inakandamiza Waislamu, yani kwamba wanavyodai wao kwamba Urusi imeweka sheria ngumu dhidi ya Waislamu walio wengi ndani ya Urusi, na inasema Urusi imeua Waislamu wengi sana kule Chechnya kipindi kile.
Mm. Eh.
Eh, eh.
Kwa wameweka sababu nyingi pale, nyingi sana ambazo wameweka pale, lakini shida kubwa ni Urusi kushirikiana na Irani dhidi ya hayo makundi.
Eh, eh.
Kwa maana hawa makundi, kuna tawi liko Iraq, the Kurdistan wale, kwa tawi liko Pakistani, Daesh ndo hao.
Mm. Mhm. Eh,
Maana hata ISIL mwanzoni kabisa ilifahamika kama kundi la Daesh.
eh, eh.
Umeona?
Mm.
Kwa wanamlaumu Urusi kuisupport Iran, wanamlaumu Urusi kwa kuwasakama IS, wanamlaumu Urusi kwa kuwaunga mkono wa Taliban, wanamlaumu Urusi kwa kuua Waislamu walio wengi Chechnya miaka hiyo na kuwa na sheria ngumu ndani ya Urusi.
Mm. Eh,
Wanamlaumu Urusi kwa vitu vingi, lakini nyuma ya pazia
eh, eh.
taarifa zilizopo ni kwamba ili kundi lina ukaribu, lina uhusiano wa mbali sana na Marekani, au pengine Marekani hutumia haya makundi.
Mhm. Eh. Aha.
Lengo lilikuwa ni kumwadhibu Urusi, na wanasema Ukraine pia amehusika kwa mbali, lakini hawajaongea.
Eh. Mhm.
Umoja wa Ulaya amekaa kimya.
Ah.
Umoja wa Ulaya amekaa kimya. Nafikiri wanahangaika hata.
Ingetokea sasa kwao.
Wahangaiki hata, wamekaa kimya.
Eh.
Na wamesema wanapanga mashambulizi mengine mengi zaidi zidi ya Urusi, mengi zaidi.
Mhm. Sasa.
Sema unajua wanapiga afu wanakaa mkijisao wanapiga tena.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo malengo ndo hayo. Wameua watu 133 mpaka sasa.
Eh.
Sijui watafika 140, maana hawa nadhani majeruhi wanaendelea kufa wengine.
Eh.
Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo limefanyika ndani ya Urusi,
Mm.
kubwa sana. Vladimir Putin amesema waadhibiwe wote, wachukuliwe hatua, lakini malengo hao washakamilisha malengo yao, basi hata watakao, yani wao huwa hawajali.
Eh. Hao wanaadhibiwa ni sadaka.
Yao ni kafaa, wacha waadhibiwe wao, wanasherehekea huko wale wakubwa.
Eh.
Kwa hiyo sasa nawaza imekuwaje Urusi sasa anafanya mpaka matukio mara mtu watu wanakufa wengi hivyo, wengine usalama wa taifa, wengine hivi na hivi, mambo mengi.
Yani.
Urusi amepwaya na nini. Kuingia Urusi ni rahisi, kutoka ukifanya tukio inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Eh.
Kuingia unaweza ukaingia, lakini kufanya tukio ukitoka ni ngumu sana. Cha ajabu raia wote wa Tajikistan,
Eh.
umeona walivyoizungusha hii keti, sio wa Ukraine, sio wa Afghanistan, sio raia waliohusika, ni wa Tajikistan.
Eh. Eh.
Sasa Vladimir Putin anasema kwamba anamwambia kwamba Marekani kwamba wewe Marekani ulijuaje? Wewe ndio tueleze.
Mm. Mhm.
Lakini habari imeisha, hata hawahoji vipi. Wale wenyewe ambao wamekamata hawajui.
Eh. Eh.
Sababu hawaambiwi.
Bosi wao waliwatuma waambiwe.
Hawamjui hata wale watu hawamjui.
Mm.
Wale wameambia mpunga huu hapa. Yaani ni
Mhm.